Ukiwa unakuja kwenye ofisi za watu, jitahidi uwe mstaarabu. Alafu kuhusu swala la bei, nalipanga mimi. Sio unazungumzia tu maswala ya masponsa. Kama ni rahisi tafuta wako. Mjini kila mtu ana mishe zake. Kama wewe umezoea ndumba, sio kila mtu hivyo. Upo. Unaonekana umepagaa sana eh? Wewe mvipi wewe? Emsepa kwenye ofisi yangu bwana, sio unanijazia nzi tu hapa.
Au sio? Inatakiwa ujue kitu kimoja. Hii ni dunia na dunia inazunguka.
Dada, pole. Ai.
Kama nyota angani zinavyofifia taratibu, tulipendana kwa dhati, mioyo yetu ikiwa moja, lakini upepo wa dunia umevuma kwa nguvu kali.
Muda ni mrefu sasa, bado Mudi hajapatiwa huduma, kitu ambacho kimeweza kupelekea tuweze kumpoteza duniani, maana alikosa msaada kabisa. Tunakumbuka ndugu zake walikana kabisa kuweza kumsaidia na kusema kuwa ni bora wasubiri Mungu aweze kumchukua. Da, inaumiza sana, na hatimaye Mudi tunampoteza. Kama ni miongoni mwa watu walioguswa na kifo cha Mudi, tafadhali usiache kutoa maoni yako hapo chini kwa kuonyesha upendo wako zaidi. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kama unatamani tamthilia hii iwe inarushwa kila siku, basi tujuze hapo kwenye comment. Lakini kabla hujatoa maoni, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kwa sababu na imani kuwa unajifunza vitu vingi kupitia tamthilia hii ya Dunia, maana tunajitahidi kugusa kila engo ya maisha. Na ikumbuke kuwa maisha yetu ya hapa hapa duniani ndio maisha tunayoishi kila siku, na maisha hayo unayoona kwenye dunia ndio hayo watu wanaopitia. Lakini wakati huo ni kuombe uonyeshe support yako kubonyeza neno subscribe, na mimi nitakuletea episode mpya kila siku. Kikubwa hakikisha umebonyeza neno subscribe. Wakati huu tukijiandaa kukuletea episode mpya, ni kuombe tuweze kuzungumza mambo machache sana, hasa tukianza nyumbani kwa Manyanya. Manyanya kwa sasa tumeweza kuona hali yake ni mbaya sana, ukizingatia jinsi anavyofanya, yani ana mashaka sana. Kila kitu anachokifanya anakifanya kwa mashaka, kwa sababu anaogopa na anajua kabisa ukweli unafahamika. Mke wake anajua ukweli wote, na ndio maana vitu vile vinavyotokea ndio hivyo. Lakini mke wake ameamua aweze kutulia kimya, amuone kama vile yeye ajione kama vile hajui chochote, kwa sababu tukumbuka kipindi kile Manyanya alipokuwa akimwambia Vai kwamba aweze kuvunja laini, hapo Manyanya kidogo alikuwa anaonekana kama mtu ambaye hivyo, lakini mwisho wa siku kweli umeweza kujulikana, na ndio maana ana wasiwasi sana Manyanya, kwa sababu hiki kitu sio kidogo, ni kitu kikubwa sana katika familia. Ama hakika ni jambo kubwa ambalo una imani kubwa, una hamu sana ya kuweza kuliona. Je, mwisho itakuwaje? Basi usiondoke hapo. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha uwe umebonyeza neno subscribe. Tukitoka hapo tuje katika sehemu nyingine. Na imani kubwa umeweza kuona katika episode hizi zilizofuatana, umeweza kuona katika maisha ya Tony pamoja na maisha ya Mu. Hao ni vijana wawili ambao wamejikuta wanajiingiza katika vitu tofauti. Tukianza na Mu, ni binti ambaye hatimaye, yani yeye ni binti ambaye anafanya mambo yake ya kuweza kuuza mwili wake kujiingizia kipato, na mwisho wa siku amejikuta akiweza kupata ujauzito. Amejikuta anaupata ujauzito. Lakini tukija katika upande wa pili, tuje kwa Tony. Tony ni kijana ambaye anaishi na hawa mishangazi. Mwisho wa siku na yeye ndo hivyo yameweza kumkuta, amejikuta akiingia kwenye masuala ya kuweza kupata kubeba ukimwi, na sasa ni ana ukimwi, japo hali na yote ukizingatia kwamba hadi hivi sasa ni kwamba atakuwa tayari ameshakwisha kuathirika, kwa sababu mtu anaishi naye ndo hivyo anakunywa dawa muda wote, muda wote. Na yule mama ukijaribu kumtazama ni kweli amebeba uhusika wenyewe, na uhusika unajionyesha dhahiri dhahiri. Na imani kubwa kwamba unajifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii ya Dunia, na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu umetokea kuipenda na unaifurahia. Kama ni miongoni mwa watu ambao umefurahia na unajifunza vitu vingi sana, na nikuombe hakikisha unabonyeza neno subscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kwa sababu takupatia mwafaka wa episode mpya, huku nikiendelea kukufahamisha yale yanayojiri hasa katika episode mpya zile zinazokuja, kwa sababu episode mpya zinazokuja tuzungumzia katika upande wa maisha ya Mudi hadi hivi sasa, ambapo Mudi ndio hivyo tunakwenda kumpoteza, ndio hivyo ukijaribu kuzingatia kwamba wazazi wake, familia yake, kama unavyojua mzazi wake aliyepo yule ambaye ni mama yake, hali yake ya kimaisha hana pesa, na pia angekuwa yupo tayari kuweza kumtolea figo, lakini figo yake ukizingatia kwamba daktari anasema figo yake kidogo hawezi wakamwekea Mudi, kwa sababu figo yake inaonekana ina umri mkubwa sana na haiwezi kutokana na magonjwa ambayo mama yake aidha ameopitia hadi hivi sasa, hali yake ya kiafya sio nzuri. Ukija kuzingatia, ndio maana aliamua aweze kuwaita ndugu zake Aliweza kuwaita ndugu zake, lakini ndugu zake tena ndio hao wanafika, wanaona kwamba hali yake hiyo hali ni kubwa sana. Kitendo cha kuweza kutoa figo ni kitu kikubwa sana ambacho kwa wao wanaona ni hali, yani wanaona kama ni vigumu sana kuweza kumsaidia. Kuhusu kifedha, na imani kubwa yule mjomba wake alikuwa na uwezo sana kuweza kutoa pesa, lakini kutokana na masuala ya kidunia hapa duniani, familia unakuta sana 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 ndugu unakuta hawaelewani, na imani kubwa kabisa angeweza kumsaidia, lakini ndio hivyo ameshindwa, amekosa msaada. Na kuzingatia siku ambazo Mudi yuko hospitali ni siku nyingi sana, kiasi kwamba hali yake lazima iendelee kuzorota, na ndio maana yote hayo yameweza kutokea. Kama ulikuwa hujaelewa, kama ulitazama, basi ile inaashiria inapotoka moshi vile inaashiria hapo mgonjwa hali yake ni mbaya, ni mahututi, manake anashindwa kupumua. Anavyoshindwa kupumua, manake hiyo hali inaweza inapelekea aweze kupoteza maisha, na ndio kitu ambacho kimeweza kupotokea. Kwa hivyo katika episode mpya, na imani kabisa kubwa una hamu ya kuweza kujua, je, ni kipi kilichotokea? Je, mazishi yatakuwaje? Hali itakuwaje? Kumbuka ni wakati ambao tunakumbuka pia Cindy anarudi nyumbani kwa Mudi, anarudi anakuta kuna hali nyingine ambayo haieleweki kabisa. Ni kitu ambacho na imani kubwa sana kitakuwa ni cha kitofauti zaidi ambacho tutakwenda kukiona katika hii episode mpya ambao nakwenda kukuletea zaidi. Kitu cha msingi ni kwamba kama unatamani kuweza kuipata episode mpya hii ya sasa hivi, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini wakati huo usisahau pia tunakule kwa Mdeme, lakini pia tuna sehemu nyingi kweli kweli, lakini hapo hatujamsahau vituko vya mfanyakazi wa Mdeme kule. Kuna maisha mengi mengi kweli kweli ambayo tunayaona katika hii tamthilia, na imani kubwa huwa tumejitahidi sana kuweza kuzungumzia engo nyingi sana, engo mbalimbali ambazo zinatufanya sisi tuweze kuwa wa kitofauti zaidi. Ndio maana ni moja kati ya tamthilia pendwa kabisa ambao watu wengi wanaipenda na wanaifurahia kutokana na jinsi ilivyo, kwamba imeweza kugusa vitu vya vile ambavyo vinagusa hata hasa wanandoa, wanafamilia na sehemu nyingi nyingi kweli kweli ambazo ukijaribu kuzitazama. Ambapo sasa tumekuja na sehemu nyingine ambapo tutapata kumuona huyu ambaye ni Kathy. Anapitia mitikasi mikubwa sana, ukizingatia kwamba yeye ana saluni, lakini pia ukiangalia saluni yake anayo, lakini kwa upande wa pili kule wameweza kufungua saluni, na hiyo saluni wanafanya bei za kawaida sana, kitu ambacho wanajaribu kumdidimiza. Na ukijaribu kwa sasa ni wakati ambao mambo yake yanakwenda kuharibika kweli kweli, kwa sababu kule matumaini yake alikuwa ni aweze kumpata Manyanya, lakini mwisho wa siku ameweza kushindwa. Sasa inakuja upande wa huku itakuwaje? Na imani unajifunza vitu vingi sana wakati huo tukijiandaa kupata episode mpya. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha tuweze kusikiliza mlio wa beat.